Kuna mambo yanayoendelea huku duniani da yanatia kichefuchefu sana.
Ndio, Mwakile, mambo gani tena ndugu yangu? Ni mambo yale, maana nimesikia Zanzibar wanamiliki eneo na ni hayo unazungumzia
Ah, hiyo inaitwa razaba. Wewe tuachane nayo wana Wazanzibari si ndugu zetu wale bwana.
au unazungumzia ndege, unazungumzia mambo gani sasa? Ni ndege ya mizigo?
Hapana, yaani ngoja nikuambie kitu kimoja. Unajua watu wanatakiwa waweze kuelewa, yaani kumiliki ardhi Zanzibar, wakimiliki ardhi huku kuna shida gani? Si kama vile Wakenya wanamiliki ardhi huku, kwani ni ya kwao? Okay, tuachane na hayo kwanza. Moja,
Kwa hiyo unasema kwamba hakuna shida.
We sisi ndugu bwana wewe.
Sawa, sisi na Zanzibar ni sawa sawa.
Sisi, sisi ndugu na wewe kesho unaweza ukawa Mzanzibari. Kwa hiyo tuachane na mimi kinachonishangaza
Wazanzibari ndugu zetu Mwakilembe, tuendelee.
ndugu zetu wale, kinachonishangaza ni kitu kimoja.
Haya.
NATO tunajua ni kundi la magaidi, NATO tunajua ni kundi la manyang'au, NATO tunajua kuanzishwa kwake, aim ya kuanzishwa na vile ambavyo wamekuwa wakivifanya ni tofauti na ambavyo wamekuwa. Yani mfano, kwa sababu Marekani alipoenda kuanzisha hiyo NATO kama ambavyo umekuwa ukituambia 1949 tarehe 4 mwezi wa 4, ni kuwa mtu yeyote atakayechokoza nchi yoyote ambayo ni mwanachama wa NATO, basi ule umoja wa manyang'au ule hautakaa kimya, ni kama nyuki watamshambulia. Lakini operation ambazo wamekuwa wakizifanya ni nje na hiyo. Utakaa unajiuliza, walikuja kumuua Gaddafi, alichokoza nchi gani ya nini ya Umoja wa Ulaya? Okay, tuachane nayo. Lakini pamoja na ugaidi wao bado wamemkatalia Zelensky kuingia. Sasa swali langu Bwana Mwandagasa, ina maana Zelensky yeye ni jambazi kuliko NATO? Ni shetani kuliko hawa manyang'au wa NATO au ni nini? Maana nimesikia wamemkataza Zelensky, wamemkatalia asiingie NATO, asijiunge NATO, wakati ni jambazi mwenzao. Sasa hili likoje? Au ndo yale yale ya shetani karamba mwiko?
Ndugu yangu Mwakilembe, shetani kalamba mwiko huko Ukraine. Na shetani kilamba mwiko hapo ndani itakuwaje? Mambo yamekuwa ni magumu sana.
Mhm.
Wanasema kuna jamaa mmoja anasema chumba cha mwenda wazimu shetani kaingiaje? Ndugu yangu, mwaka 2008 Angela Merkel akiwa nadhani kiongozi wa Umoja wa Ulaya kama sikosei, Angela Merkel alimzuia Zelensky, alizuia Ukraine kujiunga na Umoja wa Ulaya na pia alimzuia Ukraine kujiunga na Umoja wa NATO.
Ehe. Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Ilikuwa ni mwaka 2008 Mwakilembe.
Ah.
Kwa hiyo Zelensky ama Ukraine sio mara moja kujaribu kujiunga na Umoja wa NATO.
Ehe.
Waliwahi kufanya hivyo mwaka 2008 kujiunga na Umoja wa Ulaya, baadaye kujiunga na Umoja wa NATO.
Eh.
Lakini nadhani Bi Angela Merkel anaona kama huu ni ujinga.
Mhm.
Unaambiwa Angela Merkel ndo aliweka vikwazo kwamba pale huyu bwana asije akajiunga.
Mm.
Nadhani kwa sababu ya uhusiano wa Angela Merkel na Urusi kwa nyakati hizo kwa ni uhusiano mzuri sana.
Mhm. Mm.
Na pia vile vile kipindi kile vile, maana mgogoro huu wa Urusi na Ukraine sio mgogoro wa leo wala wa jana wala wa mwaka 2000, ni mgogoro ambao historia yake inarudi nyuma kabisa tangu mwaka 1917, kipindi ambapo taifa hili limeanzishwa.
Mm. Mhm.
Mwakilembe, Ukraine ni moja ya mataifa maskini kabisa duniani.
Mm.
Sifa za raia wa Ukraine na viongozi wake hawao tofauti sana sifa za viongozi wa Afrika.
Mm.
Ama tofauti sana ni kwamba wale wazungu, lakini huko ni sisi ni watu weusi, lakini sifa zao ni viongozi wa kuhamahama.
Mhm.
Nakumbuka Julius Kambarage Nyerere, Mwakilembe aliwahi kusema kwamba kuna baadhi ya wanasiasa wana tabia za kimalaya malaya.
Mm. Nakumbuka.
Unakumbuka? Maana usije ukasema oh, umeanza tena mwaka haya.
Mm.
Hapana, ni kauli ambayo alizungumza nadhani Julius Kambarage Nyerere ambaye tunamwita baba wa taifa, akasema kwamba baadhi ya wanasiasa basi wana tabia zile ambazo ni za kimalaya malaya.
Mm, nakumbuka. Mhm. Yes. Mhm.
Sasa Ukraine ndio jinsi ilivyo, kwa maana kwamba wewe unakumbukaje shuka angali kumesha kucha, ndugu yangu Mwakilembe?
Mhm.
Baada ya kuona nchi imeingia vitani, ndio Zelensky ameanza kupushi sana, kupambana sana kwamba oh, tunaomba tunataka mtuingize kwenye Umoja wa Ulaya, kwa sababu baada ya vita kuanza, kwa sababu kabla ya hapo hizo kampeni za yeye kujiunga kuingia Umoja wa Ulaya, Hazikuwepo hizo kampeni, zimeibuka mwezi wa 5 hivi, mwezi wa 4 ndo kampeni zimeibuka ya kwamba Zelensky sasa anaomba kujiunga na Umoja wa Ulaya, Zelensky anaomba kujiunga na umoja wa kujihami wa NATO.
Mm. Mm. Mhm.
Zelensky kipindi chote hicho hapo mwanzo miaka 2014 mpaka 2020 na ngapi, Ukraine ilikuwa wapi kujiunga na Umoja wa Ulaya ama na umoja wa kujihami wa NATO?
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe, lakini pia vile vile haya mambo yote ili yafanyike lazima uwe na hati safi, lazima uwe na hati safi, sio mchafu mchafu tu, upo upo tu.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa moja ya kauli ambayo imezungumzwa na moja ya kiongozi mwanamama wa bunge la Ireland, nadhani unakumbuka pia hata mwanzoni kabisa mwaka jana, mwanamama huyu amekuwa na hoja tatu na hoja ngumu kidogo ambazo amekuwa akipasua vichwa baadhi ya mataifa ya kwamba inawezekanaje leo hii tumkubalie Zelensky kujiunga kwa Umoja wa Ulaya, inawezekana vipi?
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Taifa la Zelensky, taifa ambalo limejaa rushwa, sio leo wala jana.
Mm.
Ni taifa la pili ambalo linaongoza kwa rushwa barani Ulaya, Ulaya Mashariki au Ulaya kwa ujumla kama sikosei, sio?
Mhm.
Umenielewa?
Ndio.
Sasa inakuwaje leo Zelensky huyu tumruhusu kuingia Umoja wa Ulaya?
Mm.
Lakini pia huyo mwanamama pia amemtambua Zelensky ama amelitambua taifa la Ukraine kama ni taifa la hovyo, kama taifa la hovyo.
Mm.
Lakini pia kuishia hapo, ameitambua Ukraine kama taifa la majambazi.
Mhm.
Taifa la majambazi. Unajua Wakilembe, wazungu wenzetu sio wanafiki, wanapokuwa wanaambiana wao kwa wao, mara nyingi huo sio wanafiki kama huku Afrika.
Mm. Yeah.
Afrika huku tumejaa unafiki, unafiki, kunafikiana nafikiana, ndio mambo mengi unakuta hayaendelei.
Mhm.
Amemwambia ile taifa limejaa majambazi wengi.
Mm.
Namaanisha kwamba unapozungumzia Ulaya Mashariki katika moja ya mataifa ambayo yamejaa wauni majambazi, basi ni Ukraine.
Mm. Yeah.
Na Mwakilembe, Ukraine sio leo alivyosema mama kama imejaa majambazi, ni taifa ambalo linafahamika kwa wauni ni huko Ukraine, walaunga huko Ukraine, majambazi Ukraine, wala rushwa Ukraine.
Mhm.
Hata kabla ya vita havijaanza, ndio sifa ya taifa la Ukraine, Mwakilembe, si umenielewa?
Mm. Aha.
Nikurudishe nyuma kidogo, mwaka 1917 kipindi nani huyu namzungumzia, Vladimir Ilyich Lenin mwenyewe, mwasisi wa taifa hilo la Urusi ya leo pia alikuwa anahitaji vijana wenye nguvu ambao wataweza kumsaidia kufanya mapinduzi na kuondoa utawala wa Nicholas II, Nicholas wa pili wa kipindi hicho.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Yeah. Eh.
Sasa Mwakilembe wakamwambia, bwana, nenda Ukraine, wako majambazi watakusaidia. Wako majambazi Ukraine, nenda Ukraine, wako majambazi sugu wamefungwa, waombe majambazi wale watakusaidia.
Mhm. Mm. Mhm.
Mwakilembe, huwezi amini, Lenin alibahatika kumpata jamaa mmoja jambazi sugu mtukutu, mwizi jeuri Ulaya nzima miaka hiyo, umeona, anaitwa Leon Trotsky.
Mm. Mhm. Mm.
Umeona, Leon Trotsky. Leon Trotsky alitolewa, alikuwa ametoroka jela Ukraine, akimbilia Ulaya.
Mhm.
Ndio huyo alikuja baadaye akaunda jeshi la Red Army, jeshi katili kwa kutokea katika historia ya Urusi.
Mm. Mm.
Jeshi katili liliundwa na jambazi kutoka Ukraine.
Mm.
Watu wafahamu historia ya Mwakilembe, ndio maana sasa inabidi tu tunawadokeza kidogo.
Ni kweli.
Umeona? Unaposikia mwanamama anasema kwamba taifa la Ukraine taifa ambalo limejaa majambazi, ni kweli Mwakilembe.
Mhm.
Taifa la Ukraine taifa ambalo limejaa wala rushwa wakubwa, among of the very corrupted government ama corrupt government duniani, wala rushwa wakubwa, corruption and embezzlement imejaa pale nchini Ukraine.
Mm.
Sio jana, sio mwaka huu, sio mwaka jana, ndio sifa ya taifa la Ukraine.
Mhm.
Mwakilembe, Afrika Mashariki ni taifa gani linaongoza kwa rushwa?
Mhm. Nini ni Kenya?
Ni Kenya.
Kenya.
Kenya inaongoza kwa uchafu,
Mhm.
wanafuata taifa gani bwana?
Acha kunitega bana.
Nakutega tena sasa, nakutegaje?
Ah, we bwana, acha kunitega bwana. Kwa nini taifa?
Kwa hiyo ndugu yangu nakutega. Haya, tuendelee. Kwa hiyo sasa ukiangalia Ukraine, majambazi wako pale, wala rushwa wako pale.
Mhm. Mhm.
Umeona? Kwa hiyo ukiangalia halina sifa ya kuwa taifa ambalo linapaswa kuingia Umoja wa Ulaya.
Mm.
Hiyo sifa haipo. So unaelewa ndugu yangu Mwakilembe?
Mhm.
Kwa maana yake ni kwamba wamesema kwamba hiyo taifa pia taifa limejaa maovu mengi.
Mhm. Eh.
Sasa maovu mengi maana yake ni kwamba Imejaa maovu mengi, maana ni kwamba taifa hilo la Ukraine wamejaa watu ambao ni wahuni.
Mhm. Eh.
Wajiulize Mwakilembe, okay, sawa, tunafahamu Zelensky anapigania taifa lake, anajilinda, lakini jeshi lake limefanya maasi mengi sana,
Mm. Ndio.
limefanya maasi mengi sana jeshi lake limeua watu wengi.
Eh.
Yaani maasi, nazungumzia kukiuka zile taratibu za kivita ama war crimes, si umeelewa?
Mhm. Mhm.
Taifa la Zelensky la Ukraine limefanya maasi mengi sana, umeona?
Mm.
Sasa hivi ninavyoongea wanaua raia na Donbas, wanaua raia huko Melitopol ama Mariupol, wanaua raia nchini Urusi, wamevamia Belgorod.
Mhm.
Kwani makubaliano ya Umoja wa Ulaya na Zelensky ilikuwa ni Zelensky kuvamia Urusi?
Mm. Mm-mm.
Amina kuuliza Mwakilembe, makubaliano ya mwanzo kabisa ya Umoja wa Ulaya na Zelensky na Marekani ilikuwa ni Zelensky kuvamia Urusi?
Mm. Hapana, ilikuwa ni kukomboa majimbo.
Komboa majimbo yako, pita hivi.
Mm.
Komboa majimbo yako, pita hivi. Sasa yeye cha ajabu ni kwamba eti yaani baadaye aweke nguvu kwenye kukomboa majimbo yake, ameweka nguvu kwenye ugaidi.
Mm.
Ameunda magaidi, amechanganyikiwa Zelensky. Ndio maana wanasema kwamba ni taifa ambalo limejaa magaidi.
Aha. Mm.
Umeona, kama limejaa magaidi, basi taifa hilo hatuwezi kulitumia, hatuwezi kuliingiza katika Umoja wa Ulaya.
Mhm.
Umoja wa kujihami lina kashfa nyingi, tuhuma nyingi, wala rushwa huko, wavuta bangi huko, na madawa ya kulevya huko, umeelewa?
Mm. Mm.
Majambazi wako huko, wauaji huko, viongozi wa hovyo huko, mapinduzi yapo Ukraine yamekuwa yakifanyika mara kwa mara. Kuna taifa ambalo limepoteza sifa ya kujiunga na Umoja wa Ulaya.
Mm.
Kwa mataifa mengi ya Umoja wa Ulaya hawaoni kama Zelensky anao sifa ya kujiunga, ila wanaona kwamba wanaweza wakaendelea kumsaidia na kumsapoti hivyo hivyo, lakini hawaoni kama Zelensky anayo sifa ya kujiunga kuwa sehemu ya umoja wa kujihami wa NATO.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini pia Umoja wa Ulaya wazungu ndio, sio kwamba tunafahamu kwamba akili zao hazina akili na sometimes wako speed, wako speed sana wazungu.
Mhm. Mm.
Sasa lakini pia wanawaza kabisa utakapomkaribisha na kumuingiza kumfanya Zelensky kuwa sehemu ya umoja wa kujihami wa NATO, maanake ni kwamba umeanzisha vita vya tatu vya dunia ambavyo vimeshaanza sasa, umekuwa umechochea moto, umechochea moto, umekuwa umeanzisha vita vya tatu vya dunia, sababu akiwa mwanachama wa NATO wanaangalia article number 5.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm.
Article number 5. Lakini Mwakilembe, mimi na wasiwasi kidogo.
Ah.
Hawa watu unaweza kusema hatutaki, hatumsaidii, hatutaki, hatumpokei, hatutaki, hatumuingizi.
Mm.
Unaweza kushangaa kumuingiza kwenye umoja wa NATO.
Mhm.
Mimi nakwambia kabisa, ukiona kelele zimekuwa nyingi, kwa sababu najaribu kuangalia mambo yao mwanzo.
Mm. Mm.
Hatupeleki silaha nzito, hatupeleki silaha nzito, wakapeleka silaha nzito.
Mhm.
Hatupeleki HIMARS, wakapeleka HIMARS.
Mm.
Hatupeleki nini, tunaogopa kumchokoza Vladimir Putin, wakapeleka.
Ndio.
Kwa hiyo siwaamini sana wanaposema kwamba oh, hatuwezi kumpokea kumuingiza Zelensky kwenye umoja wa NATO, unaweza ukashangaa wakamuingiza. Usiwaamini sana wazungu, wanaweza wakamuingiza kabisa, wakamuingiza afu kibebe kalipukia mbele safari.
Eh. Aha.
Watu uwezekano wa kufanya hivyo ni mdogo sana, sababu pia wanalinda uchumi wao.
Eh. Mhm.
Umchokoze, umuingize umoja wa kujihami wa NATO, mwisho wa siku umchokoze, useme eti unatumia article number 5, ndo kuisha, ndo kwa heri ya kuonana na Umoja wa Ulaya.
Mm.
Inakuwa ni kwa heri ya kuonana na Umoja wa Ulaya. Basi siku ambao Zelensky watamuingiza NATO tutasema basi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mm. Mm. Au Bwana ametoa na Bwana ametoa.
Bwana ametoa na Bwana ametoa, habari itakuwa imeishia hapo, kwa sababu utakuwa sio umeenda kuchokoza vinu vya nuclear, vitakuwa vinafuka moshi kabla hajafikia wao huku.
Eh. Mm. Ehe.
Ni Mwakilembe yangu ni hayo.
Mimi nikushukuru sana bwana.
Asante sana.
Haya.
Haya.